Sasa inabidi kwa kuwa huna silaha, huna bunduki za kuwapiga, bunduki zao wavue nguo, watembee uchi Kariakoo kwenye rodi wote, wasione aibu, wazee, mababa, vijana, waende pale Kariakoo. Tena wanafanya wanacheza ndomboro, ndomboro. Sisi bwana hatukubali Simba mbovu, uongozi hatuelewi. Sasa uongozi ukisema na serikali itaingilia, ndio watasajili mtu kama Aziz Ki ana miaka 13. Tukiangalia Diarra miaka 18, kaa kiparo round about pale. Kuna mtu kanani kajampa kidogo bwana. Ndio watasajili. Ila Simba akibaki na kikosi hiki atakuja kufungwa mpaka na Kandondo Cup mtaani kule.
Unasemaje vipi? Kipigo cha leo kimerahisishia mbio za ubingwa?
Nani?
Nyie kumfunga Simba.
Kufanyaje? Hey.
Kipigo cha leo ambacho tumemfunga Simba kimerahisishia mbio za ubingwa.
Subiri nikwambie kitu. Kwa yani tangu injinia awe rais wa Yanga, sisi sasa hivi hatuna mawazo na ligi ya ndani. Na Yanga tumeingia klabu bingwa, tumedhulumiwa. Sasa kama wewe umeoa na ndoa afu kaja mtu kakudhulumu bila kuoa, nani mwenye mke? Kwa kifupi Yanga, Simba wajifunze, Yanga kaingiaje nusu klabu bingwa? Yanga tumesajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya klabu bingwa, ndani ni sababu tu. Na Yanga tungewaambia wachezaji leo wafunguke, Simba angepigwa chuma 10. Tunaogopa kupoteza Tanzania wako watu milioni 60. Leo tungewapiga chuma 5, wangekufa wangapi? Milioni 20, tungepoteza ndugu zetu, wake zetu. Tunawaonea huruma. Sasa Ahmed Ally, ndugu mwandishi wa habari, Ahmed Ally kawa kama mtoto, ikawa kama beki tatu. Beki tatu anapewa katoto akabembeleze. Mama yake kaenda kazini, katoto kanalia, mama, mama, mama. Mfanyakazi anachukua katoto, mama atarudi, kanaanza mama. Sasa Ahmed Ally na yeye kapewa hiyo hiyo Simba ikifunga, Simba wabembeleze, washabiki wa Simba waumiaji watarajiwa.
Propaganda hizo unaleta. Propaganda unaleta.
Roho mwisho, nimenunua pikipiki hizi mbili. Nimejenga nyumba kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inavyokuwa mbovu mimi natajirika, na sio mimi, tupo wengi. Simba ikiwa mbovu watu tunakuwa na miera. Simba ikiwa mbovu tunakuwa maarufu. Kama hapa Simba imekuwa mbovu napata nguvu za kuongea. Nimenunua kiwanja Mikese Morogoro milioni 2. Nimenunua pikipiki milioni kwa mtu 800,000 kwa ajili ya Simba ikiwa mbovu. Simba inavyokuwa nzuri mimi nakuwa maskini. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Simba iwe mbovu kabisa ili kufungwa, Dodoma Jiji afungwe, shuke daraja ili mimi niwe bosi, nitajirike, niwe kama Diamond Platnumz.
Bwana, Simba anaenda kucheza na Azam mechi inayofuata.
Sio Dodoma Jiji. Sio sasa, sikiza, nataka niongee ukweli. Natoa mechi hizi tatu Simba atazozicheza. Akisuruhu moja au zote akizifunga, naweka hadi. William yuko wapi? Naweka hadi.
Yule pale
Naomba washabiki wa Simba wataponiona,
wa kwanza mimi hapa.
na wewe wakiwemo, wachukue kisu.
Wa kwanza mimi hapa. William wa pili.
Hicho kisu wakinoe hicho kisu, na usiniogope na serikali isiingilie. Wataponiona hapa kuna moyo huko hapa, waende wanichukue wanipeleke polisi, na polisi wasiingilie, wachukue kile kisu wanichome hapa, alafu waviringishe na Jamhuri ya Muungano ikifika pale, naomba isiingilie, na haki za binadamu wasiingilie. Simba hizi mechi tatu akizifunga.
Kwamba Simba atashindwa kumfunga Azam.
Narudia tena, hujanisikiliza vizuri. Simba nampa mechi hizi.
Mimi nazungumzia hiyo mechi moja inayofuata.
Haya, niweke hadi ya Simba akimfunga Azam.
Anataka maoni yako tu, sio ahadi, maoni yako.
Simba hawezi kumfunga Azam, Simba mbovu. Simba labda aenda akacheze Soko Cup kule ndo anaweza akawa mshindi akachukua kombe. Na sisi Yanga tulikuwa tunachukua kombe la klabu bingwa, yeye atainua kinu cha kutongea visambu.
Yanga mkiwa mnachukua?
Kombe la ligi ya ndani humu.
Dharau hizo.
La ligi ya ndani. Simba atachukua kinu cha kutongea visambu. Ndio itakuwa kikombe chao.
Shetani. Bwana Shetani.
Naam.
Wewe ni miongoni